Nilichokuja kugundua kwamba bidada, kama una kipaji cha kucheza kikubwa sana.
Yani
Yaani uwezo wa QUEEN DAREEN kwenye swala la kudance ni wa level nyingine kabisa.
ni mwingi, ni mkubwa, alafu non stop kila nyimbo. Nimekaa sana pale break room, nikaa nafurahi tunaangalia,
Yeah.
Kwa hiyo kumbe huku mnanichora eh?
sio kuchora, tulikuwa naangalia nasema okay, this is good.
Ah. Kwa mnaniona tete.
Yani huyu nikaa nataka kabisa huyu, yani ukilipa kiingilio chako hela yako inaenda kihalali.
Ah. Of course kwenye show yangu ukija mtu boeki bwana.
Unajua tofauti ya kuwa mwanamuziki, mi naamini QUEEN DAREEN ni entertainer.
Yes, yes.
True that.
Yaani kwenye swala la kumentertain mtu basi QUEEN DAREEN ni tofauti sana.
Kweli.
Kazi rahisi kwake,
Napata picha yule boyfriend. Yaani navuta picha kwa upande mwingine.
mwenye mwogo wake.
Eh.
Umeona eh, ana tabia mbaya.
Mbona kama umeenda huko faster hivyo eh?
Ai, wewe.
Dada vipi? Uko salama kweli leo?
Kabisa.
Atakuwa na uchu huyo.
Inakuwaje kweli?
Fresh mambo yako.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Sijui niseme ume maintain mwili vizuri.
Umeona eh?
Unaona afu ala, sio subiri, kamera zote zinazopeleka picha za Queen Insta zinatakiwa zifanyiwe pection vizuri.
Yani you look sexy yani. Mm. Mm.
For real, wanamfanya dada hata anaonekana mweusi, rangi yake haieleweki, mnene.
Waambie, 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 waambie.
No. This lady is very pretty.
Mhm.
Unajua beautiful imekomaa.
Mm.
Oh.
Beautiful beautiful imekomaa.
Yes.
Pretty. Yaani kazuri zuri.
Unajua zamani wakati nakuwa tulikuwa tunaangaliaga sana movie, na katika movie ambazo tulikuwa tunaangaliaga sana nakumbuka ilikuwa ni movie za ma aliens. Okay? Tulikuwa tunaamini ma aliens wakaa miaka 3,000, vampire, kama vampire.
Okay. Especially vampires.
Sasa we have our version of vampire here, Queen Darleen.
Hiyo.
I've known QUEEN DAREEN since I'm in school na
Yaani exactly unafanya nimekaa
QUEEN DAREEN shahidi. Oya, si tunakata ringi tunazeeka kubababake.
unaona mimi ngoja nikwambie, mimi sio mnafiki. Mimi sio mnafiki na Jimmy ananijua. Mimi nikisema jambo nikija naliropoka. Nimekaa pale na my colleagues nika nasema QUEEN DAREEN bado yule na Mhanda yuko kichwani.
Yeah. Mm.
Hebu muangalie yani. Afu mpaka nikamwambia hizi kamera za kipumbavu kishenzi yani. Wanamharibia haribia huko Insta. Mtoto mkali tumekaa pale tunazungumza yani udada mzuri hivi washenzi hawa wanamharibia haribia huko Insta anaonekana mtu mzima.
Nini siri ya wewe kuwa hivi miaka yote?
Kwanza kabisa kulala kwa wakati, na hata kama silali kwa wakati, no.
That's so proper.
Hilo jambo naomba ulirudie ili bwana Jimmy asikie.
Yani hata kama silali kwa wakati, basi kinachonifanya nisilale kina sababu, na nitakapopata time,
Masaa ya kutosha.
Okay.
na nikipata time lazima nilale vya kutosha.
Okay.
Lazima nilale vya kutosha. Kwa hiyo hicho, alafu mi sio mtumizi wa pombe
Wapombe wala vitu vingine.
wala vitu vingine vingine. Yes.
Kwa hiyo wewe uko fresh yani muda wote, juisi nini?
Sio mtumizi. Nafanya sana mazoezi.
Okay, mazoezi ni sana. Hiyo nayo ni siri kubwa inaonekana.
Nafanya pia mazoezi. Yes.
Na maji mengi.
Of course.
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Na hapaki vile vitu vile vitu hapaki.
Lakini pia kuogelea ogelea nayo inasaidia. Unajua?
We nakuona sana unapenda sana kuogelea, lakini unazeeka my friend.
Yeah.
Wewe punguza vyombo.
Bwana, mimi katika vitu ambacho kinanifanya da kama mambo mengi
Anapanga sana vyombo.
Mm.
kulala. I can probably say mimi kwa wiki, yaani kwa siku naweza nikalala masaa 3 hadi 4.
Haitoshi.
Hayatoshi kabisa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa wiki yani masaa ambayo unaweza kujikuta sasa
Mlinzi shirikishi wa Kinondoni.
Shirikishi.
ndio yale ninayosemaga I am
Yaani anafosi kufanya vitu ambavyo hata havina umuhimu.
Thank you.
Baada ya kujipumzisha unajitesa.
The thing about me is mimi nasemaga I am a good boyfriend. Tatizo linakuja ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hizi ndo tatizo.
Ai, ai,
Mama.
Yaani tatizo linakuja Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
ai, ai, ai.
Mama nakufa.
Sleeping on these days.
Kaka, hebu rudia sentensi yako ya kwanza.
Ah! I am a good boyfriend.
Mama.
Okay.
Tatizo ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Nakufa.
Hili ndo tatizo.
Unakuwa maniga night.
Yaani kama utakubaliana na kwamba you have all other these days, lakini ikifika Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, I'm not yours.
Anakuwa mshirikishi.
Kwani ni lazima?
You are whose?
Ama ngoja unaenda pata pesa.
Of course, mi mara nyingi I make money all that time.
Oh, that's fine.
Japokuwa I make money and spend money.
Mama.
Oh, basi haina haja, ni kutulia tu nyumbani.
Maso tena mama Mayo. Mayo.
Darlene kuwa first lady wa WCB, it's something big. Na watu wengi wanakiwish up to right now.
Yeah, ni kweli.
Wengi sana, yani nachoweza kusema ni wengi sana wana wish, na kuna wengine wanaona Queen Darleen kama umelizika na ile kuwa first lady.
Mhm.
Yes, ni kweli.
While deep inside tunajua how unapotaka vitu vyako viwe na vitu vyako viende. Nini kinafanya Queen Darleen anakuwa yuko tofauti na watu wengine ambao wako WCB?
Kwanza kabisa Darleen ni mtu mwenye subira. Ana papara, anafanya kazi zake kwa wakati na msikivu pia kwenye uongozi wake.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo utakapomwona yuko kimya basi ujue ndani ya kampuni kuna vitu fulani vimetokea, haiwezekani kufanya kazi kwa wakati huo, yeye inabidi asubiri.
Yeah.
Na ni huwa anatulia kweli na anasubiria time yake itakapofika, anaendelea na kazi zake.
Mm.
Okay.
Yes.
Kwa mwaka huu hapa naweza nikasema zimetoka ngoma nyingi, lakini Muhogo in one day, probably one day imeweza kudefine Queen Darleen alikuwa kimya kwa sababu gani.
Ndio.
Mhm.
Yes. Ni kweli.
Unahisi Muhogo ilikuwa ni ngoma ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu au imekaa studio kwa muda mrefu kiasi kwamba kila mtu alikuwa na hamu nayo?
Ni kweli pia, lakini kitu ambacho kilichokuwepo ni kuwa tu na hamu ya Queen Darleen, kwa sababu Darleen ana mashabiki wengi na toka zamani.
Yeah.
Mm.
Kuna wasanii wa sasa ambao wanachukua mashabiki zetu. Kwa hiyo sasa ni mtu ukiwa wa zamani ukirudi na ukifanya vizuri, ukienda nao vizuri, kila kitu kinakuwa kiko sawa. Nafikiri ni hiyo tu kwamba mwenye mapenzi siku zote ana mapenzi na mtu wake. Hata iweje.
Yeah.
To that.
Yes.
So far so good. Hebu tuambie Muhogo, nini ilikuwa concept yako?
Hapo
Sababu kila mtu ana ya kwake kichwani. Hata tujaanza kuulizia.
hapo ndo pazuri.
Nimeulizia swali la boyfriend akasema yule mwenye nini?
Ah, ah. We, staki.
Unajua katika kutengeneza nyimbo ama kufanya kitu, of course lazima mtu utakuwa na kitu chako tofauti unachokifikiria, lakini ufikirie yule atakayesikiliza naye atakuwa na fikra gani, na mwingine asiyejua maana yake atataka kuijua kwa engo ipi.
Yeah. Lakini pia ukiwafikiria nao BASATA pia watafikiriaje?
BASATA haina shida, na ndio maana hii kabisa, labda nikupe taarifa tu, ilienda mara tatu ikarudishwa.
Yeah.
Kuna maneno ambayo yalikuwepo kidogo akahitaji yapunguzwe.
Hebu naomba hiyo session ya kusikiza ile Muhogo ya kwake.
Eh,
Estukize, have your number. Nakuja studio baadaye.
tunaomba original version kabla haijaeditiwa.
Kwa hiyo ilirudishwa mara tatu na baada hapo nikaruhusiwa itoke.
Okay.
Na changamoto ambayo ipo sasa hivi tutakuwa tunapeleka nyimbo kule. Sio changamoto actually, ni system ambayo ipo toka zamani.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunajaribu kuikuza zaidi kwa sababu sisi tayari tushaamua kuwa ki-international.
Taratibu.
Yeah.
Yep.
Kama sasa hivi inapatikana kwenye digital platform zote duniani.
Zote, yeah.
Mhm.
Kwa hiyo sasa itakapokuwa tena nyimbo hujapeleka BASATA wakaipitisha, umeshaingia kwenye digital platform, na waje uambiwe kwamba utoe, utakuwa kama unawasumbua watu kwenye biashara.
Yeah.
To that, to that.
Kwa hiyo watakuona pia hata wewe ni mbabaifu. Kwa hiyo kutaka kitu chenye uhalali na kitakuwa hakina bugza, tumepeleka kule, na pia vile vile inapitishwa kwa hata video kila kitu.
Hauko serious kabisa.
Kwa sababu tuna certificate kabisa kwamba tumeruhusiwa kutandikwa kokote duniani.
Mm. Speaking of that video, I love the video.
Asante.
I love nataka kujua all the concepts. I mean, I believe ni Queen Darleen.
Najua watu walichokipenda.
No, no, no. I believe ile video ni Queen Darleen, sio director. I believe. Please. No, no, I believe
Mchango wa director ulikuwepo, mchango wangu ulikuwepo.
concepts zote.
Namshukuru sana Noel, walijaribu kunibadilisha kwenye mavazi pia.
Yeah.
Unajua unapofanya kitu lazima utakapokaa kwa muda mrefu.
Mhm.
Kwa hiyo unategemea kwamba watu ambao wako nyuma yako ambao ni mashabiki zako, unavyoona wanalalamika na ni lazima waletee kitu. What?
Yeah, yani comeback inabidi iwe na mshindo mkuu.
Ehe, yes. Kwa hiyo hakuna video kali East Africa kama ya Queen Darleen.
Of course.
Yes, katika mademu yani hakuna demu mwenye video kali kama ya kwangu.
Kwa nini tuzuge? Kwa nini tudanganye?
Na kukaa kwangu kote kwa muda mrefu. Na hii pia najaribu kuwafunza kwamba kukaa sana kimya sio kwamba umeishiwa kufanya kitu.
Mhm.
Kaa kimya, tengeneza mazingira ya kuja kutoa kitu kikubwa zaidi ukaendelea kupata heshima.
Ukiona kobe ameinama.
Kuliko kila siku una force tu, yes, jua natunga sheria. Sio kila siku una force kufanya ngoma Mwisho wa siku una shoot tu hapa panafaa, hapa hapa panafaa.
Mhm.
No, tengeneza budget yako ambayo inatosha kwamba hata mtu akiona anasema yes.
True. Na creativity. Uh-huh.
Ah, e bwana akajitahidi, e bwana akafanya kweli hivyo.
Eh, hii dada, hii video bwana, heshima.
Asante sana.
Mimi wacha tu niwe open. Me, I'm in love with the video than anything.
Asante sana mama.
The video. Yani nilimwambia je, nilimwambia kaanza, umesikia ngoma mpya kule, nikamwambia nimeona video kwanza.
Yeah.
Hiyo ngoma inasikika tu, niache ni deal na video. This is very good. Kwa muda mrefu mi napigaga hesabu ya yule Queen Darleen wa Handa, Umenihanda.
Well, yes, ndio.
Unaona kabisa kuna transition, ni msanii wa muda mrefu ambao amekubali kukua. Wasanii wengi wa zamani bado wana ule yes, I was there, I have my people, lakini wanasahau kwamba you need more people kwenye ile treni yako, na pia ubadilike.
Yeah, ni mimi, yeah. Ni kweli. Kabisa, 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 kabisa.
This is hatua kubwa na nzuri. Yaani hapa kuna confusion, unamuona Cardi B, unaona Nicki, unachanganyikiwa, afu mwisho wa siku unampata Queen Darleen.
Asante sana. Yeah, unaona vitu vingi. Yeah, yeah, ni kweli.
It is good.
Asante.
Sema hii video hii itabidi niangalie usiku. Na zile pose zangu na zoom pose zoom.
Na ukiwa umeshiba, usiangalie na njaa. Shiba kabisa.
Alafu nikiwa na bibi yangu vile nilivyokuwa nakuhadithia saa zile pale.
Ila ukishamaliza unapiga usingizi. Yaani lazima ulale usingizi mzito.
Bwana, ngoma mpya kabisa Queen Darleen inaitwa Muhogo. To introduce hapa hapa kwenye database, lakini leo we got her in the house.
Leo, leo.
Hebu tusikilize hii hapa.
Yeah.
Muhogo.
Zombie we!
We acha.
Napenda muhogo.
Vampire.
It's the kids, baby.
Asubuhi na muhogo, mchana kutwa na muhogo, usiku pia na muhogo. Kikweli mimi napenda penda. Asubuhi na muhogo, mchana kutwa na muhogo, usiku pia na muhogo. Kikweli mimi napenda penda. Muhogo, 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 muhogo. Mizuri kwa kutafuna, kipata mibichi mibichi, aswa ile ilotuna, siyo vinjiti vinjiti, nakula kwa kujikuna, utamfiti kalikiti, gogo la Mwanza la Kisukuma, kwa bebi mpaka kwenye kiti ya koko, ama upate mogwa ja ng'ombe kimoko, kisha nashushaga na monde, natumia na watumia, yani sana sana, nywele India na Peruvian, yani kama kama Aristotle, futa kwa wingi laini kumeza upate mbilimbi na chumvi chombeza. Nasikiaga woya madam Wema amegombana kisa video ya hoya masinema na vijembe Insta. Asubuhi na muhogo, mchana kutwa na muhogo, usiku pia na muhogo. Kikweli ninapenda penda. Asubuhi na muhogo, mchana kutwa na muhogo, usiku pia na muhogo. Kikweli ninapenda penda. Muhogo, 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 muhogo. Sitaki unibanie wala kunikataza kataza, napenda nishikilie chachando kupakaza pakaza, nikila lazima nilie, sipendi kunyamaza nyamaza. Muhogo kiboko ya mie, kizungu ni kasava kasava, gari nyumba kali dele pali, sababu ya muhogo, yani mwali mtamu asali hatari hatari, nikilaga muhogo walivyo wadogo eti na wanajita na danga, wanakula miogo hawamiliki hata vitanda. Futa kwa wingi laini kumeza upate mbilimbi na chumvi chombeza. Nasikiaga Zari madam hilo aligombana kisa video ya hoya masinema na vijembe Insta. Asubuhi na muhogo, mchana kutwa na muhogo, usiku pia na muhogo. Kikweli ninapenda penda. Asubuhi na muhogo, mchana kutwa na muhogo, usiku pia na muhogo. Kikweli ninapenda penda. Muhogo, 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 muhogo,